Waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich ameidhinisha ujenzi wa makazi unaolenga kutenga mji wa Jerusalem Mashariki kutoka kwenye eneo la Ukingo wa Magharibi, eneo linalokaliwa kimabavu. Ofisi ya Smotrich imesema hatua hiyo italizika moja kwa moja wazo la kuundwa taifa huru la Palestina. Kwa upande wa mamlaka ya Palestina, washirika na makundi ya wanaharakati yamelaani mpango huo na kusisitiza kuwa unakiuka sheria. Zaidi ya watu 20 wamefariki na wengine zaidi ya 200 hawajulikani walipo baada ya mvua kubwa ya ghafla kunyesha katika eneo la Jammu na Kashmir nchini India. Kwa mujibu wa mamlaka, hili ni janga la pili la aina yake katika eneo la Himalaya ndani ya kipindi cha wiki moja. Kamishna wa wilaya ya Kishtwar Ramesh Kumar amethibitisha kuwa vikosi vya polisi na uokoaji vimefikia katika maeneo ya tukio, huku jeshi na vikosi vya anga vikihusika katika operesheni ya uokoaji. Vikosi vya Israel vimebomoa nyumba katika maeneo ya mashariki mwa jiji la Gaza, na katika mashambulizi yake ya anga na ya mizinga watu 11 wameuawa. Kwa mujibu wa wakazi wa wahudumu wa afya, watu 8 wameuawa baada ya Israel kulenga nyumba katika mtaa wa Zeitun, huku mtu mmoja akiuawa katika shambulio la anga kwenye jengo la kitongoji cha Shujaiya. Aidha, wengine wawili wameuawa katika mashambulio ya mizinga katika mtaa wa Tufaah, sehemu nyingine ya jiji la Gaza. Na Urusi imesema vikosi vyake vya jeshi vimedhibiti maeneo mawili mapya ya Ukraine, ikiwa ni siku moja kabla ya mkutano kati ya Rais Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Donald Trump. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema vikosi vyake vimekiteka kijiji cha Iskra na mji mdogo wa Shcherbanivka katika mkoa wa Donetsk, Ukraine, eneo ambalo Kremlin ilidai kulitwaa mnamo Septemba 2022. Kwa upande wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekiri kuwa vikosi vya Urusi vimesonga mbele hadi kilomita 10 katika sehemu ya mstari wa mbele karibu na mji wa migodi wa Dobropillia. Kwa uchambuzi wa kina kuhusiana na taarifa hizi naungana na Ibrahim Rahbi, mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Karibu sana Rahbi.
Shukrani sana.
Na pengine tuanze na hili la mkutano wa Putin pamoja na Trump. Watakutana Marekani. Na nini ambacho kinatarajiwa katika mazungumzo haya?
Ni leo lakini.
Naam.
Yes, kweli. Leo nadhani vyombo vya habari vyote dunia vimegeukia Alaska kuangalia kuwa kama kuna uwezekano kubadilika chochote kwenye kile ambacho tumekuwa tukikitarajia kwa muda mrefu. Mara ya mwisho Putin na Trump walikutana Helsinki, Finland mwaka 2018. Sasa wanakutana tena katika kipindi ambacho dunia inataka kusubiri majibu yakoje. Watakutana Alaska, lakini imeleta maswali mengi. Unajua Putin ana warrant ya ICC. Sasa inakuwaje anaenda kukutana tena na Marekani ambaye inafahamika kabisa kuwa ni mpinzani wake mkubwa? Lakini yote kwa yote kuwa watakutana eneo la Anchorage katika kambi ya Richardson kule Alaska, moja ya kambi kubwa kabisa ya Marekani upande huo.
Na kwa nini Alaska?
Alaska ni kwa sababu ni karibu. Walikuwa wanawaza, manake huu mkutano ulikuwa unafikiriwa labda ungepangwa Saudi Arabia, lakini wakawaza kuwa atatumia anga gani Putin kwenda mpaka Saudi Arabia, kwa sababu hapa katikati kuna nchi ambazo zinasema tutamkamata, na sheria ya kimataifa inaruhusu mpaka anga kuwa utapita kwenye anga gani, na ndio maana umeona kuwa Netanyahu ana warrant mara kadhaa ameenda Marekani. Kwa hiyo umeona kama Uholanzi na Italia wanashutumiwa sana, kwa nini mnaruhusu anga yenu inatumika, mtu anakwenda anarudi.
Itumike.
Hata kuna wakati Ufaransa alipita Netanyahu kwenye anga ya Ufaransa, ikawa kelele nyingi. Sasa hofu ni kuwa kama wangekutana Saudi Arabia angeweza kutumia anga gani, au ingekuwa yani mambo mengi ambayo pia haamini. Kwa hiyo wakaamua kufanya Alaska. Alaska ni eneo ambalo liko kati ya mpaka wa Marekani na Urusi katika ile inaitwa Bering Strait. Kuna mfereji wa pale wa kilomita takriban 88 mpaka 90 kutoka kati ya mainland ya Urusi kuja upande wa pili wa Alaska. Unajua Alaska ilikuwa ni Urusi kabisa.
kabla ya kuiuza.
Lakini sasa inamilikiwa na Marekani.
Inamilikiwa na Marekani. Aliiuza mwaka 1867, lakini yeye alitoka alivyoichukua karibu mwaka 1700 na kitu. Baada ya Marekani kuanza kukua ilimpa hofu
Miaka takriban 158.
karibu ya miaka karibu 150 na kitu ambayo imepita toka Urusi alivyoamua kuiuza Alaska, kwa sababu alikuwa anashindwa kuidhibiti wakati huo. Manake ni lazima uvuke mfereji kuja upande wa pili, alafu ukubwa wa Marekani ulikuwa unatishia. Wakati huo Uingereza alikuwa anaimiliki Canada kwa upande wa pili. Kwa hiyo akahisi kuwa kuna siku nitaipoteza bure. Kwa hiyo aliiuza mwaka 1867 kwa dola milioni 7.2 wakati huo ndio aliuza. Kwa hiyo wanakutana kwenye eneo ambalo ni karibu kufika, ndio sababu wanafika hapa. Lakini kingine ambacho watu wengi wanauliza kuhusu ulinzi na usalama utakuwaje? Usalama wa hapa utahusisha pande zote mbili. Utahusisha upande wa Urusi, utahusisha Marekani. Kwa hiyo tayari tunavyozungumza maafisa kadhaa wa usalama wa Urusi wapo kwenye kambi za Richardson kule Marekani, maanake wanataka kuhakikisha nini kinatokea. Lakini kingine ambacho watu wamekuwa wakiuliza kuwa ile warranty ya ICC, Marekani sio mwanachama wa ICC, Urusi sio mwanachama wa ICC. Kwa hiyo hawa wote wawili hawawajibiki kwenye mahakama ya ICC, tofauti na nchi zingine ambazo zinakuwa ni wanachama ambao unalazimika kuwajibika. Lakini na yote kwa yote, haijalishi, kuna nchi inaweza ikawa sio mwanachama, lakini inaweza ikamkamata mtuhumiwa na ikamwasilisha kwenye mahakama, kwa sababu mahakama yenyewe haina polisi, mahakama haina jeshi, mahakama yenyewe inategemea nchi wanachama kuisaidia jinsi inavyoweza kufanya kazi. Kwa hiyo inawezekana wakasema kuwa okay, sasa tunamchukua tunamkabidhi. Lakini swala la Putin ni swala jingine kabisa. Marekani hawajibiki kwa ICC, kwa akimkamata asipomkamata ye hawajibiki kwa sababu hajasaini mkataba huo wa Rome. Sasa yote kwa yote watakutana, mazungumzo ambayo yanafikiriwa yatakuwaje. Juzi jana, tangu yani kabla ya siku tatu kukutana, viongozi wa EU wamemwagika, walikuwa wako Ulaya, hasa walikutana kule Berlin. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz alimuita Zelensky kwake, wakawa wanasema tuzungumze na Trump kabla, kwa sababu wanamjua Trump, yani wazungumze naye kabla, labda kujaribu kumbadili, kwa sababu wanaamini Trump akikutana na Putin anaweza akawageukia wao. Manake Putin anaweza kuweka masharti magumu. Unajua Trump akili yake inawaza vitu viwili hivi sasa, biashara na Nobel. Vitu anavyoviwaza hivi sasa, tuzo ya amani ya Nobel, hivi vitu viwili anaviwaza kwa kasi sana.
Tuzo ya amani ya
Sasa katika sehemu ambayo unajua anasema kuna mechi ukishinda inakupa pointi nyingi zaidi. Sasa katika mechi ambayo anahisi akishinda itampa pointi nyingi kumweka kwenye nafasi nzuri, moja wao ni hii vita. Kwa hiyo anafosi, nawezaje kuimaliza vita? Njia pekee ya kuimaliza hii vita ni kumnyima Ukraine, yani kumpoteza Ukraine, yani kumpokonya Ukraine. Sasa ndio Ulaya waliamua kukaa naye. Sasa bwana Zelensky aliitwa na kansela. Unajua katika viongozi ambao Trump kiasi bado anawasikiliza ni kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, lakini anamsikiliza pia waziri mkuu wa Italia Meloni, lakini Viktor Orban wa Hungary.
Olaf Scholz.
Hao ndio marais ambao hata Macron ni katika wale ambao wanaweza wakashauriana naye. Kwa hiyo Merz alivyowaita akakusanya marafiki ambao Trump huwa anawasikiliza viongozi wa Ulaya ili wazungumze naye, kumwambia kuwa mazungumzo yako na Putin yatangulize kwanza usalama wa Ukraine.
Na wakati huo huo Ukraine mara kadhaa imesikika ikitoa matamko kwamba pale ambapo hawatashirikishwa katika mazungumzo na maamuzi ambayo itawahusu ni kama hawako tayari kuyafuata.
Kweli hata hii imeleta bado maswali, kwa sababu ukimsikiza Zelensky anasema kuwa kuna sababu gani ya mkutano kati ya Putin na Trump hali ya kuwa sisi wahusika hatupo. Hii ilianza kuleta kelele kuanzia mwanzo Trump alivyoingia mwaka huu. Mkutano wa kwanza kwanza ulikuwa kati ya maafisa wa Marekani na maafisa wa Urusi uliofanyika Saudi Arabia bila kushirikisha Ulaya wala Ukraine. Ikaleta kelele. Baadaye ikabidi awalete kwenye meza, wakaja sasa kwa wote kwa jumla, na baadaye yakaanza mazungumzo rasmi kabisa kati ya Urusi na Ukraine yanayofanyika Uturuki, ambayo ndio yalisababisha kuachiwa baadhi ya mateka wengi walikuwa pande zote mbili. Sasa na hili katika huu mkutano bado Zelensky amelalamika kuwa kwa nini mimi sijahusishwa au kwa nini Ukraine haipo kwenye meza. Sasa hofu yao ni kubwa kuwa kama watakaa wawili tu kati ya Putin na Trump, Trump anaweza akampa ushindi Putin mkubwa wa kumpa ile kuwa, maanake Putin ataenda na ramani kuwa ili tumalize vita hii hapa, na madai ya Urusi Ni madai magumu kuwa tunaichukua Donbas yote. Donbas mfano nitakwambia mkoa wa Donetsk, Ukraine bado anaumiliki kwa asilimia 30. Sasa moja ya sharti ambalo analitoa pia anasema kuwa vikosi vya Ukraine viachie asilimia 30 iliyobaki, yani kuwa tunaitaka mashariki nzima, yani ile mikoa yote ya mashariki, Donbas, Luhansk na Donetsk, yote ile mikoa ya mashariki wanaitaka yani kamilifu ilivyo. Sasa yale maeneo ambayo bado yanashikiliwa na Ukraine, Ukraine anapaswa ayaachie. Lakini kingine katika masharti haya kuwa Ukraine hatakiwi askari wake wawepo katika eneo karibu na mpaka wa hili eneo. Halafu Ukraine anapaswa katika masharti kuwa apunguze ukubwa wa jeshi lake. Si umeelewa? Yani apunguze ukubwa wa jeshi lake kuja hapa. Lakini ni lazima Ukraine asijiunge na NATO. Ukraine asipewe silaha na magharibi. Hayo ni masharti. Lakini pia tunaitaka Crimea
Na sasa Trump amesema akisha walipokutana Jumatano Marekani, Umoja wa Ulaya na Zelensky, yeye akaishia tu kusema kwamba akishakutana na Putin leo basi
katika mazungumzo yao. Atajua baada, anasema nitajua baada ya dakika ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Anasema ukiona mazungumzo yetu yamekuwa marefu ujue mambo ni mazuri, lakini tukianza vibaya basi mazungumzo yatakatika mapema na kila mtu ataondoka.
Haya, tusubiri tuone kwa upande huo, lakini kwa upande wa kule Mashariki ya Kati, waziri wa fedha wa Israel ameidhinisha fedha za ujenzi wa makazi ambao unalenga kutenga mji wa Jerusalem Mashariki, hasa kutoka katika eneo la Ukingo wa Magharibi.
Hii ukitazama inakwenda mbali zaidi. Unajua kuna picha moja tunaweza tukaiona, kauli ya Bezalel. Bezalel wakati anajiunga na serikali ya Netanyahu ile 2022, moja ya sharti kubwa alichagua nafasi ya uwaziri. Mimi nataka kuwa waziri wa fedha. Kwa sababu yeye amekuwa ni mpigani, yani yeye ni mlowezi hasa yule, yani shabiki wa walowezi. Akasema mimi nitakuwa waziri wa fedha. Halafu Itamar alisema mimi nitakuwa waziri wa usalama wa taifa. Wote wakiwa na lengo moja kuwa huyu ataidhinisha fedha kwa ajili ya makazi mapya ya walowezi, halafu Itamar atatoa ulinzi kwa walowezi wanaofanya ujenzi kule ili wawe salama. Sasa kauli hii ya Bezalel imekuja ni kama jibu kwa nchi ambazo zilisema tunataka kuitambua Palestina. Sasa wao wanalazimisha kuonyesha kuwa haitokuwepo Palestina. Anaidhinisha ujenzi wa makazi ya nyumba 3,000. Na lengo la hapa, ukisikia kauli yake anasema hivi, tunaitenganisha West Bank na Jerusalem Mashariki. Yani ukirudi kwenye mwaka 93 kuna mkataba ulikuwa unafahamika kama Oslo Accord. Mkataba uliosimamiwa na Bill Clinton. Marekani hiyo ilisimamia huu mkataba. Yasser Arafat, Israeli alikuwa waziri mkuu Yitzhak Rabin. Huu mkataba uliigawa Jerusalem pande tatu. A, B, C. A ikawa chini ya udhibiti wa Israeli, A ikawa chini ya udhibiti wa Israeli, B ikawa chini ya udhibiti kati ya Israeli na Palestina, halafu C ikawa ushiriki, ikawa upande wa Palestina peke yake ilivyogaiwa Jerusalem. Huu ni mkataba wa Oslo. Sasa ukirudi kwenye sheria za kimataifa, hii ardhi yote inatambulika kuwa ni ardhi ya Wapalestina. Sasa ujenzi wa makazi ni haramu.
Na ujenzi wa makazi utafuta wazo la kuwa sasa na taifa huru la Palestina.
Utafuta wazo la kuwepo. Lengo la ujenzi huu ni kuharibu ile ramani, yani kuwa tunaivuruga ile ramani yenu, itakuwaje? Yani mji wenu utakuwa kwenye mipaka gani? Kwa sababu ukirudi kwenye Oslo Accord inataja kuwa Jerusalem Mashariki ndio utakuwa mji mkuu wa taifa lijalo la Wapalestina. Umeelewa? Sasa tunavuruga ile ramani. Mfano nilishakwambia kuwa ujenzi wa makazi unavyojenga haujengi sehemu moja. Ingekuwa inajenga kutoka kwenye mpaka kwenda sehemu ya pili, unaweza kusema tunausogeza. Lakini wanachofanya, unajenga Buguruni, tunaruka, tunaenda tunajenga Ubungo, tunaruka, tunaenda tunajenga Kimara. Haya ni makazi yetu. Sasa nyinyi mtapokuja kutafuta taifa lenu, huu mchoro wa ramani tunaupata wapi? Manake sisi hawa walowezi 750,000 wako West Bank. Sasa lengo ni kutenganisha, lakini katika hili nimekwambia kuna jicho la mbali sana unatakiwa ulitazame. Unaweza ukaelewa kuwa makampuni yanayoshiriki kwenye ujenzi wa makazi haya ya walowezi ni yanapokea ufadhili kutoka nchi za Kiarabu. Moja ikiwa kampuni ya nani ya nani aliyoandika mkataba wa Abraham Accord, mkwe wa Donald Trump.
Ndio moja ya makampuni makubwa yanayojenga ujenzi wa makazi ya wale. Haya makampuni yako chini ya ufadhili. Mfuko wa hazina wa Saudi Arabia umeweka fedha, mfuko wa hazina wa Qatar umeweka fedha, mfuko wa hazina wa Imarati umeweka fedha. Kwa hiyo ni kama wanakulana, anasema ya nini? Wao kwa wao. Wakati huo wanalalamika Israeli kufanya ujenzi mpya wa makazi ya walowezi, lakini wanaofanya ujenzi, makampuni yanayofanya ujenzi yako na ufadhili wa Waarabu ambao wanaofanya ujenzi. Sasa hapa sasa ndio unaona kuwa kuna ile unafiki wa dunia uko wapi. Sheria za kimataifa zinatambua kuwa hii ardhi siyo ya, na hiyo sheria ya kimataifa iko hivyo. Lakini kwa nini wako kimya? Na ufadhili bado unakwenda, iwe kutoka huku iwe kutoka huku. Unajua tuna miezi 22. Israeli hana kikwazo hata kimoja kwa kila unachokiendelea. Yaani kila unachokiona kinachoendelea hajawahi kuwekewa kikwazo na nchi yoyote mpaka leo. Nenda katazame Iran anavyokutana na vikwazo, nenda katazame Urusi anavyokutana na vikwazo. Yaani akijikuna vikwazo. Lakini Israel ana miezi 22 hakuna kikwazo anachowekewa, lakini wanathibitisha wao kuwa anavunja sheria za kimataifa.
Naam. Shukran Rafi, asante kwa kutujuza kuhusiana na hilo.
Shukran sana.
Naam, tunakamilisha hivyo. Tumegusia kuhusiana na kile ambacho kinajiri hasa kimataifa kule Israel pamoja na mkutano wa Putin pamoja na Trump ambao unatarajia kufanyika hii leo.